Kubeba mawazo ya ushindi ndani yako. Sehemu ya tatu. Tumeangalia kwa marefu na mapana namna ambavyo tunaweza tukarekebisha mawazo yetu ya landani na ya Mungu. Na sehemu hii ya tatu basi tunakuletea mawazo ya Mungu, lakini pia mtu aliyebeba mawazo ya Mungu hata katikati ya majaribu. Nitawaomba tumwangalie mtu anaitwa Caleb na Yoshua mwana wa Nuni. Ni watu waliobeba mawazo ya Mungu ndani yao, ni watu waliobeba mawazo yenye ushindi tofauti na wenzio. Neno hili tunalipata kitabu cha Hesabu sura ya 13, Hesabu sura ya 13 kuanzia aya ya 30. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Twaweza kushinda bila shaka. Twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupigana nao, maana wana nguvu kuliko sisi. Kuna mawazo aliyokuwa nayo, twaweza kushinda bila shaka. Lazima uhakikishe unabeba mawazo ya ushindi, na mawazo ya ushindi yanatoka kwenye neno lake. Unavyoongea tu itaeleza wewe unalo hilo neno ama la. Mtu aliyebeba neno la Mungu hata kama amepita pagumu sana, ni wale wanaotafakari usiku na mchana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Naye atakuwa kama mche uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Ni mtu wa namna hiyo. Siri ipo kwenye kutafakari usiku na mchana. Haimaanishi kwamba shida hatutakutana nazo, changamoto, adha wala misiba, yote tunakutana nayo, lakini jicho lako linaloona, unahakikisha mawazo ya Mungu yanakaa ndani yako. Kwenye sura ya 14 nitaomba niisome, imeeleza kitu cha ajabu sana. Mkutano wote, naomba nisome kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 9 inasema, mkutano wote wakapaza sauti wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kwani walitoka machozi? Kuna habari mbaya waliambiwa kwamba kule kuna majitu na hatuwezi, wakaweka breki, na watu wengi tumeanguka kwenye huo mtego. Kisha wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni na mkutano wote wakasema, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri au kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta katika nchi hii ili tuangamie kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Walibadilisha mawazo wakasema turudi Misri, huko anakotupeleka Mungu hatujui. Hii ni shida ya watu wasiojua mawazo ya Mungu ndani yao. Mstari wa 4, wakawaambia, na tumweke mtu mmoja awe akida turudi Misri. Haya ni mawazo ya kurudi nyuma, hayaendi mbele, hayaendi mbele. Siku ya kwanza tuliangalia mawazo ya mgando, mzunguko, lakini pia mawazo duni. Kuna mawazo ya kurudi nyuma. Hakuna chochote anachoongea chenye maana. Kila siku anaongea jana, juzi, fulani alipanda, alishuka. Ni maneno ya uongo na ya umbea. Ni wale wanaoketi barazani pa wenye mizaha. Watu hawa ni hatari kwenye maendeleo na ustawi wako. Mtu anayebeba mawazo ya ushindi haruhusu haya manyonge yaingie ndani yake. Ni wale wanaolinda mioyo yao kuliko yote wayalindayo. Kwa nini? Ndiko kunakotoka chemchemi yenye uzima, manake mawazo ya kimungu yakilandana na neno lake. Mstari wa 6, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza ile nchi wakararua Mavazi yao, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. Wao waliona nini? Kuna aina ya mawazo walibeba ndani yao ya ushindi. Mstari wa 8, ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Nilisema wingi wa maziwa na asali ni fursa, manake kuna fursa, inawezekana. Mstari wa 9, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wenyeji wa nchi ile, maana wao ni chakula kwetu, uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, na Bwana yu pamoja nasi, msimwasi. Kumwasi Mungu ni kuweka breki, aidha urudi nyuma uzunguke pale, ama yawe ni mawazo duni. Mawazo ya ushindi ni ya namna gani? Lazima neno la Mungu liishi ndani yako. Na linaishije? Linaishi kwa kutafakari. Huyu mtu ni mtu wa kutafakari asubuhi na mchana, usiku na mchana. Mawazo yako yakoje? Ni mawazo ya Mungu? Ni mawazo ya kutafakari? Una mawazo ya namna gani ndani yako? Lazima ujiulize, ni mawazo yenye tafakari ya Mungu ama la? Ni muhimu kila uangalie umebeba mawazo ya namna gani, ni mawazo ya ushindi ama la. Kwenye mstari wa 24 kuna kitu cha ajabu sana Mungu amekiweka wazi, na neno lake linasema, lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake. Hii roho nyingine ni attitude. It's an attitude. Ana roho nyingine, attitude, ana hulka, ana tabia, ana mtazamo mwingine ndani yake. Bwana akasema nitamleta, nitamleta, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, nitamleta. Naomba nikuulize, una nini ndani yako? Una roho ya namna gani ndani yako? Una attitude ya namna gani unapofika kwenye tatizo? Mtu aliyebeba mawazo ya ushindi, tatizo kwake ni fursa. Akikutana na changamoto ni shida, hata itazama kama kizuizi, ila shida kwake ni fursa. Unapokutana na shida unaionaje? Unapokutana na wakati mgumu unautafsirije? Unautafsiri kutoka mawazo ya ushindi ama ya unyonge? Ni wakati wa kubadilika. Transformation inahitaji ndani yako ubebe mawazo ya ushindi. Ni yale ya Paulo, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Una mawazo ya namna yayo? Ninayaweza mambo yote, ninayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Ni yale ya Paulo kwenye Warumi sura ya 9 kuanzia aya 37 akisema, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Zaburi ya 62 aya 12. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawaseta adui zetu chini ya miguu yetu. Una mawazo ya namna gani? Kuna watu wamebeba mawazo ya kushindwa, anavyoongea tu unajua haendi popote, hali ni ngumu, mimi sijui nini cha kufanya, kila nachokifanya kinakufa, mimi sioni chochote, sijui maisha. Ukisoma hayo mawazo unagundua hatafika popote. Una mawazo ya ushindi ndani yako? Una mawazo ya namna gani? Kila unachokiona we ni kigumu. Ndio maana maandiko yanasema hayakudanganya, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. As he thinketh in his heart, so is he. As he thinketh in his heart, so is he. Anavyojifikiri kutoka nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unajifikiriaje na unajionaje? Unabeba mawazo ya namna gani ndani yako? Ni mawazo ya ushindi au ya kushindwa? Ni wakati wa mabadiliko. Mbadilishwe kwa kubadilishwa fikra zenu, mitazamo yenu. Manake ubebe mawazo ya Mungu, mawazo Ya ushindi, mawazo ya utukufu na si ya kurudi nyuma. Na hii inatokana, lazima ubadilishwe namna unavyojiona, the way you see yourself, the way you see the world and your sense of significance. Namna unavyojiona, namna unavyoifikiria na kuiona dunia na faida ya wewe kuwa duniani. Hivyo vitu lazima vibadilishwe. Vikibadilishwa, utatembea katika mawazo ya ushindi yenye mafanikio, na yameelezwa kwenye Zaburi ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu na kitabu cha Yoshua sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 9. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana, kisha uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wako. Usiende kwa kulia wala kwa kushoto, ili upate kufanikiwa sana. Kisha ndipo utakapostawi sana. Niwaombe wanafamilia na unayenisikiliza, inawezekana una mawazo yamekurudisha nyuma. Kuna Waswahili wanasema mchawi ni mtu mwenyewe. Kuna aina ya uchawi. Hayo ni mawazo ya uchawi ndani yako. Kama unayabeba na unaridhika nayo na unatulia nayo, mawazo ya kushindwa sio fungu letu. Tumeitwa tushinde, tumeitwa tufanikiwe, na kila alitendalo litafanikiwa. Ni yule anayetafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Tumsifu Yesu Kristo.